Juzi nimepokea simu moja imenifikirisha na naomba nishare na wewe mzazi, kuna kitu pia utajifunza. Kwanza ni mama mwanasheria mzuri, lakini mama maneno aliyokuwa anaongea kwa watoto wake yalisababisha watoto wake wote wachukie somo la hisabati kabisa, wapendi somo la hisabati. Kwa nini? Mama muda mwingi alikuwa na akili mbele ya watoto wake ambaye hajui hesabu, sio tu yeye, anaweka mpaka wajomba zake, yani wajomba wale watoto, anasema ukoo wao mzima hawajui hisabati. Mtoto amekulia kwenye mazingira hayo. Baadaye kishingo upande sana, mwaka jana mwezi wa 11, I'm talking about 2023 hapa, alisikia sifa zangu sehemu. Mwanae alikuwa darasa la 6 by then, akasikia sifa zangu kwamba kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Maundi, na mtaalamu wa vichwa vigumu, huyo hajawahi kushindwa mwanafunzi. Akasikia maneno mengi, akamleta mwanae kwangu. Lakini bado alikuwa ana ukakasi, yani anajua hesabu ni kitu kigumu sana. Alipomleta wiki ya kwanza, tukafanya fanya, wiki ya pili, ya tatu, tukaendelea, mwezi wa 11 ukaisha wote. Akafanya mtihani, akafeli mtihani wa hesabu. Alipofeli mama akasema, "Mwalimu, mbona nimelipa hela nyingi? Mwanangu amefeli." Nikamwambia bado mama, atafeli tena. Yaani sio kama umetumia kipimo cha mtihani huu, wewe jiandae tu atafeli tena. Ila akianza kufaulu ndio mazima. Mama hakunielewa. Akaona bora amalizie tu mwezi ngapi? Wa 12. Mwezi wa 12 tukamalizia. Mwezi wa 12 December 2023, one of my powerful program, nilifanya program moja hatari sana. Hasa yule mtoto kwa sababu tayari alikuwa na basic za table, mwezi wa 11 alishajua hadi kugawanya. Mwezi wa 12 nilifanya vitu vya hatari, nilipambana sana, nikamfikisha mpaka kwenye algebra. Alafu nikamwacha, nikijua darasa la 7 akifika atakuwa yuko well occupied. Kwa mimi nikasema huyu la 7 atakuwa mwanafunzi wangu, nikamwacha. Kweli ilipofika darasa la 7 yule binti mimi sikumuona tena hapa kwangu. Juzi ametokea matokeo ya mtihani wa taifa. Ametokea mtihani wa taifa, yule binti kapata A ya hisabati. Mama akawa ameshangilia sana. Mama wakati anajiandaa kuchukua simu kumpigia mwalimu wa shuleni kumshukuru, kwa sababu kiukweli yule mama alikuwa na amani tena na mimi. Yaani aliona kama vile lake imeenda bure, basi tu nimepiga promo na watu, labda alipiga promo kwa kuwa na amani. Sasa amejiandaa kupiga simu shuleni kumshukuru, mwanae akamwambia hivi, hapana, hiyo simu mpigie mwalimu Michael. Mama akaniambia, unasemaje? Akamuuliza, unasemaje? Hiyo simu mpigie mwalimu Michael. Yaani mimi hesabu naijua kwa sababu mwalimu Michael, akamwambia haja kufundisha mwaka huu. Yuko, yani wewe mpigie tu mwalimu Michael mshukuru, afu ndio washukuru wapi? Shuleni. Lakini wewe mshukuru kwanza mwalimu nani? Mwalimu Michael. Ile mama alipiga simu huko kabisa unasikia kuna aibu. Kwa mwalimu nakushukuru, mwanangu leo kapata hey, hivi. Yaani aliongea vitu vingi lakini nikaona kabisa kuna kitu fulani kama anajutia au angeendelea zaidi au nini, lakini alishukuru sana. Sasa nini point yangu nakwambia mzazi, mimi nilimaliza kazi yangu. Sasa sio huyo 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 wa kwanza. Kuna mwingine ambaye mwanae nilimfundisha 2021 mwezi wa 6 akiwa darasa la 4. Ya 2021. 2021 ndio. 2021 mwezi wa 6 akiwa darasa la 4 kwenye likizo pale. Nilifundisha mwezi mzima. Afu nikamalizana naye. Akaingia la 5, la 6, alipofika la 7 yule mama tena akasema subiri nipeleke mwalimu Maundi tena ammalizia awe bora zaidi. Alipofika la 7 mimi sikumgusa yule mwanafunzi, alifundishwa na walimu wangu wengine. Hapa kwangu kuna walimu ambao ni wataalamu wa matokeo, afu kuna mimi mwenyewe Master of Basic. Hilo jina langu jipya nimepewa na ndugu yangu mmoja wa Azam TV pale, mchambuzi wa michezo. Brother amesema Master of Basic. Thank you bro. Kwa mimi nikadili naye kwenye Master of Basic pale, nikatulia kwenye basic zangu nikamaliza. Kwa sababu nilikuwa nishamaliza darasa la 4, nikawachia walimu wangu wapambana naye. Ilipofika mwezi wa juzi pia kwenye interview yote kafaulu. Ile mama pia akawa ananiuliza, akaanza kunishukuru, mwalimu Michael nashukuru sana, umenisaidia sana mwanangu. Nikamwambia hii mwanao kazi ngumu nilimaliza alipokuwa darasa la 4. Nilikuwa nasema mimi mwanao nilimaliza kazi ngumu darasa la 4, alipata basics zote, nilimconvert kutoka kwa binadamu akawa mini calculator, akawa na solve, yani iko faster, ana speed nzuri. Pale ndipo nilipomaliza kazi. Huku juu la 7, unajua mimi mwanao sikumfundisha hata siku moja. Kweli mwalimu, na alikuwa ananiambia lakini nilikuwa sema mimi kama no, mimi sikumfundisha, ni walimu wengine tu akina Devi, akina Moze walikuwa wanafanya kazi hiyo, sio mimi. Mimi siwezi kufundisha mwanafunzi ambaye tayari mwenye msingi mzuri, ni kukimbia tu kumbe, haina shida yote. Nakwambia pia mzazi, na wewe pia naomba uelewe kwamba cha kwanza cha kujifunza kwenye story ya mama wa kwanza, chunga sana unachokiongea na mwanao. Afu cha pili, Kuna video imetangulia hapo inaongelea kuhusu maandalizi. Amini kwenye maandalizi. Hiyo ndio cha msingi sana. Amini kwenye maandalizi. Mama moja, hao ndio waanzilishi wa Michael Maundi, hao ndio wamenitengeneza mjini. Mama moja, Mama Davis Kimaro, 2014 nimemfundishia mwanae, sasa hizi wako chuo vijana wake wale. Alisoma na Karo binti yangu pamoja. Mama Davis Kimaro akasema, mwalimu, nilikuwa na roho ngumu sana. Kila siku mwanangu akiuliza namuuliza, mmesoma nini leo? Multiplication table and division. Mmesoma nini? Division. Yaani mama anasema, yaani mwalimu nilikuwa na kaza roho. Yaani basi tu ulikuwa hujui. Lakini baada ya miezi kadhaa hivi mtoto akawa kila siku akirudi ana topic mbili tatu kamaliza, topic mbili tatu kamaliza. Nini maana yangu? Bado tunabaki kwenye maandalizi. Kama shule wao wanakimbia, it's okay, I understand their problem. Najua wana pressure yao kwa sababu kuna wengine ni wazuri. Hasa wewe mwenye mtoto ambaye ana changamoto, ndugu yangu, hebu msaidie kumtengenezea mfumo kwanza ule wa basics. Na mimi nitakusaidia kwa sababu tayari kwanza tushaandaa vitabu vya foundation, vitabu vyangu vya muda mrefu sana. Nimeamua kwanza kutoa siri sasa hivi na nitavielekeza vizuri jinsi ya kuvitumia. Kuna videos zinakuja kama hizi za kupata awareness, uelewe nini cha kufanya. But all in all, tuzidi kuamini kwenye maandalizi, watu wetu wanaweza. Mimi naamini kwenye maandalizi. Mungu akubariki. Mimi naitwa Mwalimu Michael Maundi. Siku moja na imani hiyo, watoto wetu watasema hakuna somo jepesi kama somo la hisabati. Chao.